Kila mtu akipatiwa kazi lazima achunge hiyo kazi na aseme hiyo kazi amefikisha wapi. Kwanza, mliniambia nitengeneze mambo ya uchumi. Mnajua pale 2023 tulikuwa na matatizo makubwa, dola ilikuwa imepanda, inflation ilikuwa imepanda, interest rate ilikuwa imepanda, na mkanieleza ya kwamba nitengeneze mambo ya uchumi. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba kuna kazi kubwa sana tumefanya. Mengine tumeamua yalikuwa ni mazito, mengine tumeamua hayakuwa ni rahisi, lakini kwa hayo yote tuliyofanya, leo uchumi wa Kenya haiko mahali ilikuwa 2023. Uchumi wa Kenya leo iko imara, iko thabiti, and without fear of any contradiction, I stand before you to tell you our economy is now stable. Inflation ilikuwa 9.6%, sasa iko 4.4%. Dola ilikuwa imefika 167, sasa tumeteremsha chini imekuja 129. Mnanielewa? Interest rates zinakuja chini. Na uchumi ya Kenya sasa ni namba 6 kwa ukubwa katika bara letu la Afrika. Nyinyi mnakumbuka 2022 tukifanya uchaguzi, watu wengi walikuwa ndani ya Fuliza. Watu milioni 4 walikuwa wamezama ndani ya Fuliza, walikuwa wameweka blacklisting. Mimi nikawaeleza tutanyorosha uchumi, tutabadilisha maneno ya tutatengeneza a different way ya kuhakikisha ya kwamba watu wengi ambao wanakopa pesa kidogo wasiumizwe. Wale wote walikuwa ndani ya Fuliza tuliwatoa wote. Ni mnanielewa? Tukaanzisha Hustler Fund. Tukasema kila mtu ukitaka kukopa pesa kidogo enda hapo kwa Hustler Fund, sio lazima ujue mtu yeyote. Unachukua pesa kidogo, 500, 1000, 5000, 10,000, unafanya biashara, unarudisha, unasonga mbele. Hapa kwa hii mkutano hakuna mtu hana akaunti ya Hustler Fund. Na ndio ukweli. Si kila mtu ako na akaunti ya Hustler Fund hapa? Tukisema ukweli. Sijasema kama umelipa ama hujalipa, nimesema tu kama hebu nione watu wako na akaunti ya Hustler Fund hapa. Unaona niliwaambia. Tutawapanga pole pole. Si namna hiyo? So leo kuna watu wengi, kila siku watu wanachukua milioni 50 kutoka Hustler Fund every day, na wanalipa, wanasonga, wanaenda mbele. Jambo la tatu, mimi niliwaeleza ya kwamba nchi haiwezi kusonga mbele kama hatuna akiba. Ndio Waswahili wakasema akiba ifanye nini? Akiba haiozi.